Karibu Tuzo Online.
Nje ya uwanja BENJAMIN MKAPA jijini Dar es Salaam leo ikiwa na Agosti 8 Simba Day. Achana habari ambazo zimeshamalizika za klabu ya Yanga ambao tayari wiki ya mwananchi imeisha. Mashabiki wamefika mapema kabisa hapa katika hii siku muhimu kabisa, siku ambao watapata nafasi adhimu kabisa kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao na kuona nini ambacho kilikuwepo katika msimu huu. Eh bwana, mambo vipi?
Show show.
Fresh kabisa.
Kama kaa bro.
Bwana, mbona mapema sana ndugu yangu?
So unajua sisi zetu, sisi hatuchelewi. Sherehe yetu hii.
Mapema umefika saa ngapi?
Sana, mimi nimefika hapa saa 12 hapa.
Unatoka wapi?
Mimi nimetoka zangu Buza, lakini mimi mzaliwa wa Bukoba, mimi nimesafiri kutoka Bukoba kuja kuona mnyama hapa.
Nini ambacho kimekufanya uje mapema kabisa? Kwa sababu nikitazama hapa mnyama, hapa chini mnyama, nini ambacho mapema?
Mimi Mimi napenda Simba, sio mpaka nivae jezi mpya.
Licha kwamba hujapiga uzi mpya.
Hata hii hapa mpya hii. Jezi ya gharama hii, sio kama ndugu zetu wale wameweka magorofa. Hajui kwamba nchi zingine zimejenga kuliko Bongo. Magorofa yapo. Kwanza nashangaa kwa nini wamefungwa wakati wana ramani kwenye jezi zao. Nifikiri labda watachora kwenye zile ramani, lakini wameshindwa kuwachora basi.
Ubora wa jezi umeziona za msimu, ubora wa jezi zenu na jezi za ndugu zenu unaotofautisha?
Bro, unatukosea heshima. Huwezi ukatulinganisha sisi na wale. Jezi zetu ni imara, jezi zetu ni bora. Na uhakika tutazitendea haki.
Vizuri kabisa.
Sana kabisa.
Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje mzee?
Wako bwana, anaweza kwamba jezi zenu za msimu huu zimekuwa bora kabisa.
Hamna uzi kama ule Tanzania. Hakuna uzi kama ule. Haijawahi kutokea Tanzania na nje ya nchi.
Mbona kama leo umewahi sana mpaka kuvunja rekodi za watani zenu?
Tumewahi kwa sababu kwanza tunatamani kumwangalia Okra pamoja na Okwa, maana hao ni mapacha wawili. Kuna Kulwa na Doto. Kulwa ni Okra, Okwa ni Doto. Yani hapa inapigwa inapigwa, watu wanaweka kamba. Halafu tena kitu kingine, sisi Simba hatujasajili wanawake, hatuna Aziza wala Joyce.
Aziza yuko wapi?
Wewe mwenyewe unamjua na wanamjua wenyewe, lakini
Wana Aziz Ki, wana Joyce,
kuna mtu huyo huyo.
Sisi hatuna Romalisa. Sisi tuna watu. Wewe unamjua Okwa?
Yaani brother, ndio umemchukua na ile mzungu
Afrika. Nimefungwa hapa. Anaitwa Pape Sakho. Unasubiri nini wewe?
Wenzenu walikula chuma mbili hapo. Nyinyi mnasemaje?
Tatizo magorofa yamekuwa mazito, huwezi ukakimbia na magorofa. Gorofa zimekuwa zito, huwezi ukakimbia na gorofa.
Kwanza magorofa kwenye nini yale?
Kwenye jezi zao huwezi ukavaa magorofa ukakimbia bro. Hapana. Bora hata angevaa za msimu
Lakini wanasema zile ni kwa ajili ya ubunifu, makumbusho ya nchi.
Wapi? Hapana, hapana. Wangetangaza mlima Kilimanjaro au mbuga za watalii sio nini.
Ulimuona Bigirimana? Ulimuona Bigirimana anapopiga mwingi?
Yule anajua sana. Yule angalau kidogo. Lakini mdaka mshale mbona anapiga kona zinaingia zenyewe? Huwezi ukataka mshale vile. Wanawadanganya. Wanawadanganya bro.
Sasa kuelekea dabi unasemaje? Nyinyi mmesajili na wenzenu wamesajili. Unasemaje?
Wache tu waje. Sisi hatuogopi wala nini. Sisi tumesajili timu yetu tunaiamini.
Nakumbuka msimu uliopita.
Vile vya Vile vya msimu uliopita hivyo vimeisha.
ya Mwanza umesahau.
Tunaanza na msimu huu. Tunaanza na msimu huu.
Hivi
unajua maana ya beauty beauty? Beauty beauty ndo nini? Beauty beauty ndo nini?
Msemo wangu.
Vipodozi.
Urembo huo.
Urembo mkaweka unstoppable.
Mnyama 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 mnyama.
Hebu tushangilie kama Sakho sasa, kama Sakho.
Tunawaua. Kuna Okwa, kuna Akpan.
Tunyunyize kama Sakho, tunyunyize.
Kama kuna mwaka atateseka Yanga, huu mwaka atateseka sana.
Mwaka.
Huu mwaka kama zile goli tano za miaka iliyopita, huu mwaka zinajirudia, wataswagana sana.
Sema jezi zenu kama vijora bwana, ile rangi ya blue ile.
Kwamba jezi zao hujaziona blaza?
Unafahamu red blue ile?
Hujaziona jezi zao. Jezi zao kama wamekuwa malamani ya Afrika, wanachora jezi lamani.
yani usimeziona Kumbukumbu za taifa.
Jezi midoli jezi. Jezi za kwanza midoli. Yaani kama kuna mwaka atateseka, huu mwaka atateseka sana. Na tarehe 13 sikufiche. Goli kuanzia 5 mtu anasema hapo. Tunaanzia leo.
Mimi nakuona Simba.
Sababu gani? Wamemweka sijui Manira, sijui ndio wanamuita Manira, sijui Manara, sijui nani. Wamepigwa. Kwa nini wamepigwa? Afu wanajifanya wamemleta Manira, sijui Manira, sijui nani.
Wewe mjuma naye.
Anajiita sasa hivi amekuja na jina eti Beauty Beauty. Sasa Beauty anajipaka vipodoza anapigwa uwanjani. Nini sasa hiyo? Hiyo tueleweshe nini tumuelewe?
Bwana, kutoka uwanja Benjamin Mkapa, mbwembwe za mashabiki hizo kuelekea siku ya leo ya muhimu kabisa ambao watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya St George na wanatarajia kuwa na mambo mazuri kabisa. Ndio hivyo, sisi tunamaliza kwetu hapa uwanja Benjamin Mkapa. Vibe kama lote ama sio? Endelea kuenjoy, tutakupa kila ambacho unastahili kutoka hapa uwanja Benjamin Mkapa. Enjoy. Umependeza na jezi.
Fresh.
Uko vizuri? Anti mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Poa.
Bana, ni group umetoka sehemu au tofauti tofauti?
Tumetoka sehemu moja.
Sehemu wapi?
Rufiji Mloka.
Jezi sijazimishwa ni zinakaba roho.
Na kaba roho.
Jezi zinakaba roho.
Wanasema nzuri zile zina makumbusho kumbusho.
Hazina uzuri, hazina uzuri, hazina uzuri.
Ndio. Shwari vipi bwana? Kama kawaida.
Safi. Jezi hujazimisi. Umeona uzi wa mtani na uzi wetu.
Wale makolo. Kazi yao wale kwa vile vile tu hawawezi kubuni jezi zilizokuwa safi. Yaani watabaki kwa vile vile tu.
Lakini wamesajili vyuma vile, unazungumziaje?
Hamna. Wewe game ilionekana ile. Wale akina Aziz Ki siku ile uliona. Yaani hiyo Hamna.
Wakapigwa mbili. Labda alikuwa tatu leo.
Tatu anakula tatu. Tatu.
Nani unatamani afunge siku ya leo?
Sako. Papi Osman Sako. Pale pembeni Moses Phiri, huko Shomari Kapombe beki nambari 2, nambari 3 Mohamed Hussein, namba 4 Inonga Baka, namba 6 Jonas Nkude Nungu Nungu. Pale tunamaliza kazi tatu.
Kama nimekuelewa hiyo kosi lako ile. Hebu tupangie vizuri hicho kikosi.
Namba 1 Aishi Salum Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Inonga Baka, namba 5 yule beki mpya sijamfahamu, namba 6 Jonas Nkude, namba 7 Sako, namba 8 Vincent Kiapani, namba
Yule aliyetoka Coast yule.
Coast, namba 9 pale Moses Phiri, namba 10 Clatous Chota Chama, namba 11 Peter Banda.
Kwa mtu anakula ngapi leo?
Anakula tatu.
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 Unapunguza 7.
7.
Wewe unapunguza unaweka tatu ndogo hiyo.
7. 7.
Umeona wenzenu kilichotokea?
Hamna, sisi tunajiamini na kikosi chetu ndio tumesajili na kila kitu tunacho cha kujivunia.
Shukrani sana. Nje ya mageti mashabiki tayari wamefika, na hii ni kwa ni tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanashuhudia siku ya leo. Imekuwa siku ya muhimu kabisa kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya St George, lakini itakuwa ni siku adhimu kabisa kwa ajili ya kushuhudia wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa msimu huu na mambo mengine. Leo ni kama furaha kidogo na ni siku ambao wataenjoy Simba Day, siku ambao wanaitumia fursa ni kama party vile. Baada ya mwananchi kumalizika, mnyama na yeye ana take over.